Has billion.
Somebody say Konde, we wanna party. One more time, see. One more time, see Konde, we wanna party.
Mwana Hasbilioni Harmonize ameamua kutumia wimbo wa DiamondPlatnumz ambao unaenda kwa jina la IYO, moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii especially kwenye social media platforms, lakini pia ukiwa ni miongoni mwa zile nyimbo za DiamondPlatnumz zilizofanikiwa kuweza kuwa na idadi kubwa zaidi ya watazamaji kwenye mtandao wa YouTube na mitandao mingine tena, ameamua kutumia sehemu ya wimbo huo kwa ajili ya kuwaburudisha mashabiki zake, na kwa mjibu wa kile ambacho ameamua kukifanya kwa upande wake, hiki hapa.
Somebody say Konde, we wanna party. One more time, see. One more time, see Konde, we wanna party.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilioni, kitendo cha Konde Boy kutumia versi za DiamondPlatnumz kwenye utumbuizaji wa show zake nchini Kenya kimeonyesha ni kwa namna gani ambavyo wasanii hawa huwa wanapata nafasi ya kuweza kusikiliza nyimbo za DiamondPlatnumz. Yani Harmonize anaipata nafasi nzuri ya kuweza kusikiliza nyimbo za DiamondPlatnumz, na huenda sometimes pia huwa anaimba off the camera, lakini tunakuwa tupate nafasi ya kuweza kuona kile ambacho kinakuwa kinaendelea. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuwa namjuza Mwana Hasbilioni kile ambacho nakuwa nimekipokea. Hii pia imenilazimu kuweza kuisogeza kwa ajili yako ili utambue ni nini ambacho kinaendelea pia. Lakini pia nimefanikiwa kuweza kupita kwenye comment za wadau na kuona wana Hasbilioni wao wanasemaje baada ya kuweza kusikiliza kile ambacho alikuwa anakiimba. Nadhani pia amesikiliza vizuri. Wakati DiamondPlatnumz kwenye wimbo amesema Simba we wanna party, Harmonize naye pia akaimba the same, lakini akasema Konde we wanna party. Watu wengi wameweza kufurahishwa na hili, wengi wakimsifia kwamba ni mwanamuziki ambaye hatunzi vinyongo, lakini wengine wakienda mbali zaidi na kusema ni mwanamuziki ambaye hawezi kufanya lolote bila uwepo wa DiamondPlatnumz. Kumekuwa na maneno mengi na kila mmoja anazungumza kile ambacho anajisikia, na mimi kwa sababu kazi yangu ni kuwa namweka Mwana Hasbilioni karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea, hii nayo imenilazimu kuwa sehemu ya update ambayo ninalazimika kuisogeza kwa ajili yako. Wewe una lipi la kuzungumza baada ya kuweza kuona vipande hivi vya video na sehemu ya show ya kile ambacho amekifanya Eldoret nchini Kenya?
Somebody say Konde, we wanna party. One more time, see. One more time, see Konde, we wanna party. Somebody say Konde, we wanna party. One more time, see. One more time, see Konde, we wanna party.
Mheshimiwa Rais, Februari tarehe 26 mwaka 2018 sisi kama Wasafi tulipewa leseni ya kurusha matangazo ya kwenye radio na kwenye TV. Na leseni hiyo leo hii imekuwa na matokeo chanya sana na mkombozi kwa vijana wengi wa Kitanzania. Na kupitia leseni hiyo, licha ya kwamba kama chombo cha habari kinavyotakiwa kuelimisha, kuburudisha, kuhabarisha, lakini sisi kama vijana wa Kitanzania ambao tulitokea katika sanaa tukasema moja ya vitu vyake ambavyo pia tuvipe kipaumbele ni kuhakikisha kwamba media hii inanyanyua sana sanaa.
Sanaa ya Tanzania kwa ujumla, lakini ukiacha tu kule bara ambapo wakisikika sana watu, tukasema lazima hapa Zanzibari mziki wao na vijana wa Zanzibari tupate watu ambao wanawakilisha vizuri sana. Katika kulianza hilo tukamchukua Zuchu kutoka Zanzibar, na leo hii nadhani kila mtu anaona namna anavyowakilisha Zanzibar vizuri. Lakini matokeo hayo yamekuja kwa sababu tulikuwa na chombo cha habari, pengine tusingekuwa na chombo cha habari usingeweza. Na nikuhakikishie tu Mheshimiwa Rais, huo ni mwanzo ulikuwa kuweza kuwanyanyua watu mbalimbali kutoka Zanzibar. Lakini kingine, Mheshimiwa Rais, sisi kama Wasafi tuliamini kabisa na tulishukuru kwa kupata license hii kwa sababu tuliamini kuna vijana wengi mtaani ambao wana vipaji ukiacha tu kuimba, lakini kuna watangazaji, kuna sekta za michezo, sekta za filamu. Tuliamini kupitia chombo hichi tunaweza tukawanyanyua. Na kwa watu ambao hawafahamu, mtangazaji wetu sisi wa kwanza kabisa kumpata alikuwa anatokea Zanzibar. Alikuwa anatokea Zanzibar, lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu alimchukua, lakini alifahamika sana. Alikuwa anafanya kipindi alikuwa anaitwa Kungwi. Na ukiacha hivyo pia hata wakati tunaanza kusaka watangazaji katika media yetu, audition ya kwanza ilifanyika Zanzibar na tulipata vipaji tofauti tofauti. Mheshimiwa Rais, leo hii tumebahatika kukupata na ni fursa ya kipekee kwako wewe kuweza kuja kutusaidia sisi kutufungulia studio zetu za hapa Zanzibar. Lazima tukushukuru sana. Tunaamini una mambo mengi, una kazi nyingi, una majukumu mazito ya kuhakikisha kwamba wanaendelea kuipa maendeleo na furaha Zanzibar, lakini kwa kuthamini na kutupenda vijana umeamua utenge muda kuja kutuunga mkono katika kuzindua studio. Tunashukuru sana. Mheshimiwa Rais, maana halisi ya sisi kuwa na studio zetu hapa Zanzibar ni kuhakikisha kwamba habari, taarifa na kile kinachotakiwa kufikishwa kama chombo cha habari kutokea hapa Zanzibar kinafanyika kwa ukubwa sana sana.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.